La Mwamba Traore lazidi kufanya msako mzito kuendelea kutoa yale mazalia na vimelea vya uingilianaji kati ya Waafrika, yani watu wa Burkina Faso pamoja na wageni kutoka nje, yani watu wa Ufaransa na wengineo ambao wamekuwa wakiharibu mienendo ambayo Ibrahim Traore amekuwa akiifuma na kuiseti hasa katika sekta mbalimbali kama za kilimo na kila kitu. Hivyo basi Ibrahim Traore kama rais anaonyesha mfano kwa kutembelea sekta mbalimbali na kuendelea kufanya misako huko, lakini pia na ukaguzi mzito ambao Ibrahim Traore amekuwa akiufanya katika sekta mbalimbali. Hapa picha inaonyesha jinsi ambavyo Traore amekuwa akiingia katika mashamba pamoja na porini huko kwenda kuangalia usalama zaidi. Yeye mwenyewe kuwa ndio kipaumbele katika haya, hajakaa nyuma nyuma hata kidogo, na hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya pia Ibrahim Traore kuendelea kukubalika na kupendwa na jamii na watu mbalimbali kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, na yeye ndiyo kukaa mstari wa mbele, sio kukaa nyuma na kuagiza tu. Hapana, amekuwa akitoa amri na yeye ndo anaongoza majeshi kwenda kusimamia kazi na kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kweli kweli. Na hivi ndivyo ambavyo hata watu wa Burkina Faso wamekuwa wakimpendea Ibrahim Traore. Wanapenda ufanisi na ufanyaji wake wa kazi, namna ambavyo anawatembelea watu wa kila hali na kila namna. Amekuwa akiishi vizuri na watu wa hali za juu pamoja na watu wa hali za chini, yani kwa maisha mmoja mmoja amekuwa akiwatembelea katika sekta mbalimbali. Amekuwa akiwapa hongera, pongezi pamoja na kuwafunza namna nzuri na namna bora ambayo wanaweza wakatumia katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza miundombinu mizuri na kuhakikisha yote kwa yote kwamba taifa lao kwa pamoja wanalijenga, kwa sababu taifa sio Traore peke yake, ni wananchi wote kwa ujumla. Wananchi watapokuwa wakifanya shughuli mbalimbali za maendeleo, basi ndipo ambapo taifa linazidi kuimarika na kujengeka katika hali nzuri za siku zote kama vile ambavyo inatakiwa iwe.